Wote Makueni.
Familia mbili jijini Nakuru zinaomboleza vifo vya watoto wao waliouawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi wakati wa maandamano Jumanne. Walioaga ni pamoja na Austin Makoha na Michael Kehoha wenye umri wa miaka 17 na 28 mtawalia. Familia zao sasa zikikosoa serikali kwa kutumia risasi kuwakabili waandamanaji. Jiji la Nakuru lilishuhudia amani hadi jioni hii pale kundi la waandamanaji liliwasili jijini humo, ila wakakabiliwa na kutawanywa na maafisa wa polisi. Ken Gachuhi anaarifu.
Chini ya juma moja baada ya kifo cha mumewe Rose Nyaguthie, mkazi wa mtaa wa Pipeline jijini Nakuru, amepatwa na msiba mwingine baada ya kumpoteza mwanawe Michael Kehoha.
Hata baba ya Mike hakuwa amemaliza wiki naye Mike akashutiwa. Sasa mimi naomba serikali itusaidie juu hata hatuna nguvu, juu tumetoka tena kuzikana.
Kehoha mwenye umri wa miaka 28 alikuwa miongoni mwa waandamanaji waliopigwa risasi na maafisa wa polisi karibu na ikulu ya Nakuru Jumanne jioni.
Nilikuwa kwa kazi, nikapigiwa simu, nikastuka sana, nikaambiwa mtoto wangu Mike ameshutiwa pale 58.
Matumaini ya kumpata mwanawe akiwa hai yalididimia pale alijulishwa kuwa mwili wa Kehoha ulikuwa katika hifadhi ya maiti wala hakuwa akipokea matibabu kama alivyoarifiwa hapo awali.
Madaktari wakatuambia tumpee details za Mike, tukaambiwa tugojee hapo wako theater. Venye tuliitwa tukaingia huko ndani, tukaambiwa Mike ameshutiwa na waku make. Alikuwa ameshutiwa risasi za tumbo, wakamuua.
Kilomita chache nje ya jiji la Nakuru tunapata familia ya Maria Hayanga amelemewa na uchungu wa kumpoteza mwanawe Austin Makoha mwenye umri wa miaka 17 na ambaye maisha yake yalikatizwa kwa mtutu wa bunduki.
Alienda kutafuta wenzake, akatoka akasema, mama, nasikia huku juu maaskari wako wengi sana na ndugu yangu ako huko anapenda kucheza huko juu, wacha niende nimwangalie kama ako huko juu nimrudishe. Hasa vile alienda, nilikuwa nangoja ai arudi. Najaribu kusimama kwa barabara, marasasi wanarusha mpaka wanakimbiza watu mpaka hapa kwa kona yangu hapa.
Makoha ambaye alizaliwa na usonji au autism hakurejea nyumbani, ikimbidi mamake kumtafuta baada ya kupata ripoti kuwa watu kadha walipigwa risasi mita chache kutoka nyumbani kwao katika eneo lililo karibu na ikulu ya Nakuru. Makoha akimiminiwa risasi 6 mwilini.
Wakati nilienda mochari kumuona, walinikanya nisifunue huyo mtoto, wamefunikia. Na mimi nikasema nisipofunua huyo mtoto niangalie, nitajua acha kama ni wangu. Wakati nilifungua ndio niliona risasi kwa kichwa, kwa shingo, kwa mguu na kwa mbavu kuna kwa tumbo. Ndio nikajua mtoto wangu sasa ameenda.
Tunahangaika na watoto ndio tulee, ndio apate kura ingine. Chameni, kura yenye nakuja tutapika ama tutasombwa tena na mafuriko ama ni jua ama ni mwezi ndio itatuua tusipike hiyo kura.
Familia hizi sasa zikiomba serikali kulivalia njuga swala la mauaji ya waandamanaji na kuwahakikishia haki imetendeka. Nalo kundi ndogo la vijana lilifanya maandamano jijini Nakuru kwa dakika chache kabla ya kutawanywa na maafisa wa polisi waliotumia vitoza machozi. Hali hiyo ikipelekea biashara mingi kufungwa mapema kwa hofu ya kuporwa. Ken Gachuhi, KTN News.
Mungu azidi kuwafariji. Mtazamaji, hebu sasa tuangazie matokeo ya matukio ya juma hili yaliyosababishwa na makali ya maandamano ya vijana maarufu Gen Z.